There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, welcome, welcome. If you're not new here, welcome back. So guys, we're back with another video. If you've not watched the previous one, and watch. It's pretty interesting. So guys, today we'll be talking about matters pertaining relationships, our views on other things like mtasikia kuna topics fulani, our views venye tunaonanga mambo inafaa kuwa according to our opinions personally, and I will let them introduce themselves again if you have not watched that video.
But let me ask, mbona usikuwa umewatch hiyo video ingine basi?
What? What? Yeah? Jiintroduce tu.
Hi, my name is Agnes Kiambuthi, and vile amesema, we're going to talk about relationship, and whatever you're going to be talking to about leo, it's not like based on facts zenye zinafaa kuwa kwa ground, no.
Si Kenya ati mnafaa kufanya ni venye tunaona.
It's what we are thinking about and while juggling through this life. You're not perfect. Hata sisi mi tumepitia a lot, hata sisi tumemess, wenye tulikuwa na wao wamemess, but it's okay.
We are not.
It's okay. That's why you have such conversations so that you
Tumepigwa character development.
can let people know and understand like what you've gone through and such things. Yeah.
Yeah, I'm Jambi Charagu. Na chenye amesema ndio tunaongelelea leo.
I love the way you're so sleek, short, and goddamn
Precise.
What do you mean?
whatever.
Uniuonge.
Short and precise.
I don't what she has said. Let me let her chenye ameitisha. Anyway, the first thing we'll be talking about is about
We're going to be talking about understanding.
understanding girlfriend. Ni kitu ya imekuwa ikitrend in the internet ya understanding girlfriend. Okay, for me, on my perspective is like unaanza kusema we understanding girlfriend umekaa tu kwa nyumba kama vyombo, ama we understanding girlfriend hujashukua hadi sahi juu sijui boyfriend yako hajakutumia pesa ama nini nini. Me my view is venye mnasema hiyo understanding girlfriend, na msinikujie, this is my view. As in like ni venye mnajicompare. Kama mimi niketi nijicompare na sister yangu ama huyu venye ako kwa relationship yake. So venye naona huyu ama huyu anapewa pesa sijui ya manicure, pedicure, sijui kushukishwa nini nini, naanza kusema mimi ni understanding girlfriend. So I think hiyo notion inakujanga na kujicompare na hawa watu wengine, na mostly kujicompare kwa mtandao. Na mnajua hizi vitu ziko kwa mtandao inakuanga mostly uongo. Mi okay, venye naonanga hiyo notion ya understanding girlfriend inakuanga hivyo.
So for me, in terms of understanding girlfriend, it comes down in a narrow down to emotionally. That is what I'm going to talk about, because as much as tunasemanga, oh, I can do such things for this person because, oh, I'll seem vulnerable or such things.
Yeah.
I also feel, despite of the whole situation, like we ladies are submissive creatures or human beings or whatever.
Yeah.
Yeah. So unajipatanga as much as we are trying it out, tuna try hard huku nje kuwa strong people, independent people. I'm not saying it's vibaya or anything. It's okay. But according to me, ukipenda mtu, you become the understanding person.
Lazima uunderstand. Mwache kuingilia watu sijui understanding girlfriend sijui amefanya nini ama nini ama nini. You don't know. Hujui?
Itakuja, ita narrow down to like maybe your boy sasa maybe ni atakuwa na make any effort. Na let me tell you, atakuwa ha make your effort, but because unampenda, you will understand. Because I don't know what they call that feeling of like the guy only the red flags people are seeing out there, but wewe tu uko zile za, but si mi nampenda, ni sawa, mi naelewa, maybe hana pesa ama maybe haezi nifanyia chenye anafanyia nyinyi mnafanyiangwa, but what comes hapo katikati that makes that person not do that thing, unaona?
But like ni unajua situation yenye iko yenye inafanya vitu.
Yeah.
Yes, inaweza kuwa ana hata yeye mwenyewe ni yeye kupenda kwake, like tuseme, but sometimes kuna circumstances na coming through, like hawezi kufanyia vitu zingine.
Kufanya hivyo. And I feel
Na si kila kitu ni yeye, hata wewe nini uchangamke bana.
hata ujitume, like a relationship is always a two way. No wonder ukiwaiona it's a one way, hufika mahali it becomes draining to one person and haita last.
Yeah. You must meet that person halfway.
Yeah, unaanza kufeel sijui, oh, sijui who has become toxic to this person, to this. And now because of that, Jambi also gives us a background.
Sikusema venye amesema pia. What do you think about understanding girlfriend?
Okay, for me I think venye tu sis amesema ni notion ya stop comparing your boyfriend with other people's boys. Hawafanani juu kuna mwenye anapelekwa Dubai, kuna mwenye anapelekwa Mombasa na kuna mwenye anapelekwa hapo town ya kwao. So people hawafananangi and men differ.
So comparison is the thing.
And I also feel as much as umesema hivyo, bado hiyo kitu ya kujituma. Makia nani? Ni vizuri.
Changamka.
Changamka. Hata kama tunasema mambo ni comparing, watu pia wachangamke, man.
Kazi si kukaa tu.
Okay.
Mnashinda mkisema, oh, Kanairo imeharibu watu, oh, Kanairo has done this. But you're the doing that has made people do the things they are doing.
It all starts with you.
Yeah.
Yeah, and it all starts with all of us, because if I do wrong to someone, ni heartbreak, ama nifanye akuwe that person mwenye atakuwa from that time henceforth.
Yeah. Ako emotionally damaged.
Unaona?
Sema nilienda nikamess, nikamharibu hivyo emotionally.
Yeah.
Ataenda afanyie mwingine hivyo, iende na chain. Inaenda hivyo.
Yeah. So atakuwa mtoxic, apeleke that toxicity to the next relationship, affect the other person. The other person in a bridge, unaona, inaanza ku network of, yeah, because a lot of people nowadays, they don't take time to heal.
You never healed.
Oh my God. You just here, here, down. But I don't, there's,
Ati unaamka na unaoga na unarudi soko.
yeah, it's okay. Some people, it works. So wengine wana heal with hours, it's okay. We're all different human beings. But it's okay. Like, is it scientists or webs? Wamesema it takes a whole human heart to heal. As in the longest span it has taken, the shortest span it has taken is 6 months. Because kwa hizo 6 months, you're going to sit down, go back to the drawing table, as in I know what next step you're supposed to do. To know, like, vile utaconquer the fears that maybe ulikuwa nazo, the flaws ulikuwa nazo, the toxicity you brought to the person himself. Because, hata kama ulikosewa, hata hukuwa na hata kuna kuanga na kama kosa unakuanga umeweka kwa hiyo kitu ndio ukosee.
There is no one who is perfect.
Yeah.
Like mnaenda mtu ana nilikuwa nasemanga aje bare minimum.
Yeah, the bare minimum. Yeah, true.
By the hiyo ni kitu ingine, bare minimum. Ati sijui me I won't settle for this. I want flowers every day. I want sijui what what. I want a perfect man. My sister.
Hakuna kitu kaa perfect.
My sister, you will wait because hakuna mtu perfect huku nje.
Nyo utatengeneza the perfect person.
Yeah.
But anyway, yeah, and also kuna hii nini, hii topic ya like venye exes wetu wame to affect after, like aftermath, yeah, after tumewachana, like experiences zetu, like how was that person, vitu kama hizo. For so
Okay, personally, I feel, on my side, I have been an emotionally detached human being in my relationship. I feel that much triggered vitu zenye zimehappen in my life, the relationships have been, because I really don't understand. Okay, I really do understand the fact that maybe I have done this and this, but still, maybe kuna kitu ili trigger my emotions zikakuwa vile ziko. Like, I don't know how to express love. I don't know how to grow love in myself so that I can give it to other people. As much as everything happens, charity begins at home. Inaanzanga kwa mwili yako. Like, what you project to other people. Unaona, that's why, like, mtu akikufanyia kitu, unamwambianga you're projecting your insecurities on me, because whatever you're giving to the environment, it gives back to you, you see.
you're deflecting.
So, based on the fact that nimekuwa, okay, right now, I'm at a good place, honestly speaking. But kitambo, I was this emotional detached person in that, like, I will date a guy and I don't know how to use the words like I love you to the guy. And so, tunaanza the relationship, tuna go through, maybe the first day inaisha. Issue si hata ni kitu ingine, issue sana sana, it's how I'm expressing myself.
Yeah.
Because I'm like, why should I be vulnerable around this guy? Why? Ati atanibeba ujinga, atashanga hu dem ni wa wapi, ati mbona nakuanga hivyo. But I also feel like it's okay. It's okay to say, I'm not okay with this.
It's okay to say I love someone, I miss someone, I really need this person, I really need the hugs.
And the other person ana feeling nice pia kuambiwa hivyo, and you also feel nice.
Yeah. And I feel as much as watu wanasemanga ati, oh, umekauka, sijui juu Kanairo imekutenda. Deep down, God created a heart.
We are emotional beings.
Yeah. Yes. And even the Bible says we are emotional beings because we are a resemblance of God's image. Because we say God is love.
Preach, sister, preach.
Yes, I'm preaching. God says that we were created in his whole likeness and sijui what. But as much as that is said, we are all emotional beings.
And
We project love because it's the greatest commandment out there. So as much as, oh, tunasema we are wrecked, we're emotionally damaged, you're toxic, like I feel there's a really positive side to everything that takes place.
but I think venye like watu kuja like wana leta hiyo toxicity, it's because of nini hizi unhealed like childhood nini wounds. Venye uko na, tuseme uko na PTSD, sijui nini nini. For me, like I would say I really, okay, in my past relationships nilikuwanga overwhelmed na mtu akiwa too much, as in I was not used to like kuonyeshwa love mingi like at once, so ilikuwa inani overwhelm sana. So with time, tuseme I came to learn kuonyeshwa like love mingi ni sawa, it's okay, and that's really nice, because when you allow someone to like love you totally, that's really nice. You really feel nice and complete. And yeah.
But I also have a question based on whatever you said. I want to critique your question. So let's say that people wanasemanga, oh, we have traumatized childhood and everything. For those people who show love out there, weren't they traumatized? Because I feel as much as everything comes down to, when you come down to all this, kuna kitu mtu aliambiangwa akiwa mdogo yenye ilimwacha na kakitu somewhere.
Wow.
But I will say, tunaambiangwa before you fall in love, learn to love yourself, learn to forgive yourself, learn to love that inner child in you, because the inner child ni yeye alikuwa na hizo wounds. So you have to like connect with your inner child, you heal, you learn to grow, you like before uingie kwa hiyo relationship, before upende mtu mwingine, heal. First heal, because ukienda na hizo vidonda, nyi wote mko na hizo wounds. When you come together, mnafanya nini? You're making each other worse. But kuna wale wako huko nje, they like tackled their demons like before like kuingia kwa relationship. So sinaona like wakikuja kuingia kwa hii relationship, hautapata wako na hiyo toxicity as much, ama haitakuwa totally. So me, I would say the thing is first heal, jijue, jipende and all that.
Plus lower your expectations on someone. Hiyo itakuta, hiyo inakuangushanga chini.
But sasa imagine yourself ukilower expectations in everything. Utaipenda huyo mtu saa ngapi?
Ah, see, not in everything. Like, acha kujiambia,
Lakini ukilower expectations zako na kila kitu,
si zote. Not all your
Utaipenda mtu?
hata utaijua self value yako, self worth yako.
expectations. Like, ufai kuput, yani una tuseme huyu mtu ni ya 90, but tunamweka 100.
Yep.
Like, kaa tuna hiyo 90 yake. Juu, the same way huwezi jiforce. Kutoa kitu upatie mtu. Maybe it's the same way.
Yeah, true.
Pia yako hivyo.
Pia yeye anakuanga hivyo.
Juu, sahi I think you have to learn each other. Juu, we?
But let me ask, kuna vile unasema we should learn each other. Saa zingine, that's another thing I feel that people don't really talk about. Kuna hii situation, yeah, I don't know if you people are going to feel a situation I'm about to give. Kuna mse mtadate like for 3 years, hautaipatana na watu wa kwao. Alafu mudate na mtu for 1 month.
Ushapatana na rende yote.
Mshapatana na rende na mmeclick.
Rende to rende.
Na msha click. Tell me why, like, the more na grow, the more na try to figure out what my thinking capacity vile inakuanga, because when I sit down, I'm always like, because I've seen my friends going through things, like, how does that really work? Does it mean that maybe this person mwenye amekuintroduce within a month's time ako desperate ku date or something, or is it okay to do so?
Me, I think Unaona like mtu kama huyo, tunasemanga ukiingia kwa relationship kuwa na end goal. End goal ni gani? Marriage.
Yeah.
Mimi usikuja kunichezea hapa ni ujinga ujinga. So the fact that huyu mtu anakuja like anakupeleka kwa wazazi wako, okay, tuseme si sure bet kabisa, but at some point ina proving like this person ako in the same page na wewe. Juu end goal yako kwa relationship ni gani? Marriage. So
Ama maybe before huyu mtu afike kukupeleka kwa wazai wake, maybe ameku nishangoaje yenye unafuatilia tu maisha twa mtu, unasoma huyu mdemu, yani aje kukuambia, "Oh, I'm in love with you," but amekusoma, anachukua time yake. You know men, kuna wanaume hukuwa, "I take time to learn this girl before I approach her."
Yeah.
So maybe venye alikulearn akaona, "I think she qualifies to know my parents, she qualifies," ama you are understanding to, yani uko too understanding to them, una get?
as in, tuache kuoverthink bana.
Yeah.
As in, tuache kuoverthink.
Yeah.
Ukiintroduciwa si ati ako desperate ama nini.
Juu by the there's somewhere I had.
Maybe ni tu ni insecurity. It's your head. You're getting in your head.
Yeah, true. It's all in the head. I feel so.
Hey, yeah, mnajiconsole huku.
Hey! Hey! But still, another question on that question. Mbona huyu alikaa before akuintroduce?
You know.
Does it mean that this person is not sure about you?
No.
Because why tell me the 365 days za kwanza zipite, another 365 days zipite tena. Those are 730 days. And you know what?
Mko tu.
Mko tu, mna push tu. But I also feel as much as we are dating, we always pray to God that no one always date to waste time. Hizi mambo za watu wana date to waste time.
Ati sijui wacha sijui saini jienjoy sijui nini nini.
That's nonsense. You don't tell me that unakaa na mtu like for a whole 3 months hujaanza kuwa attached to something, a 1% of that person. Lazima ukuwe attached, right? But 365 days ziishe, you're not doing anything. Oh, uko tu. Like, you raise a lot of flags.
Yeah.
I'm all these, as in the whole conversation you're talking about here, it's according to our opinions, right?
Yeah.
Because maybe you guys out there, you will want to date like for 7 years, then you introduce you but to the family, but ni nini hiyo inatetha?
I think pace ya pace ya kila mtu haifanani.
But nini hiyo inatetha that you shouldn't introduce someone to your parents? Tell me.
I don't really think. Na kuna hawa wanaendanga to the extent hata ujui friends wake.
Because you don't trust your guy ama your dame.
You just know the guy tu.
Oh yeah, true.
Hiyo ni red flag. Ujui hadi best yake hadi mmoja.
Hadi mmoja hata je kutajia beshte yangu anaitwa fulani.
What do you mean? Hata ujui huyu mtu, ujui background yake, ujui venye anakuanga.
Alafu huyo msichana kuambia, "I want you to be my wife."
What do you mean? Ni uende uniue usiku.
I don't know what your goals are, but where? No, mom.
Chunga, like kama hata ujui hata beshte mmoja, what do you mean?
Taenda kuchinjwa kaa kuku huko nje.
Oh my God, these people are thinking about the worst.
Hey,
That was from 0 to 100, right? But I feel these are conversations that people don't talk about because unapata msee amedate like for a long period of time, but hajai jua mtu wa familia or the friends.
Yeah.
Na kuna mtu atadate like for a month.
familia sometimes ni sawa, lakini friends hata mmoja sijui.
Hey, friends, by the way, juu familia zingine wanakuanga wabaya.
Unajua friends wanakuanga the first.
Yeah.
Friends wanakuanga the first like to know.
Juu these are the people you hang out with, right?
Ananiambia hii ni group yangu, sijui ni nani huyu ni nani ni nani. That's okay. At least unajua mtu anajua huyu mtu.
Juu familia inaweza kujudge, hiyo tunaweza sema yes.
True.
But sasa, even the friends, akia nani? Akia nani? Alafu, let me just smile, but saa wewe, hizo siku ni mingi sana wewe. Tabia mbaya.
But anyway, on to the next topic. Tulikuwa na hii kitu ya finances.
Oh my God.
So hii kitu by the way inakuanga sensitive. It's a sensitive topic kati ya watu, kati ya nini partners ama couple. Like hii kitu inafaa kuwa 50-50, inafaa kuwa aje, as in like kitu kama hiyo. So me for me I would say like kama sahi tuseme sahi niko shule ama student. Sincerely speaking, huwezi niambia 50-50. So like tuseme like mnafaa kuja into an agreement, you like sit down talk, useme mi nitakuwa naingia hapa ni huyu mtu asikae amefinyiliwa sana. Si ati kila time ni huyo mtu, wewe uko tu umekaa tu like you're being I really feel like there's a need for you to like step in sometimes, una finance kitu. But tuseme like you have a job or something, kitu kama inakuleta income nzuri, hapo saa mnaweza ongea kitu ya 50-50 ama 60-40.
Ama 30-70.
Unaona? Wazi.
Okay, so me I'm talking for the people out there when wanafanya job, because Mimi ndo nimeanza kazi. It's almost a whole year and I'm grateful, but sasa me, my question is, tunasema maybe tuna split 50-50. Can someone just dictate to me, like, how do you start this conversation with your guy? Because me, I would want to know, like, how do you tell your guy, "Hey baby, mi nataka kujua unataka tulipange hizi vitu aje?"
Tuseme wewe unataka hizi bills ziende aje?
Kidogo ziende aje kidogo kidogo utasikia umeulizwa unalipwa mshahara ya pesa ngapi.
I think mnafaa kuwa mnajua mshahara ya zenye yetu. What you bring to the table.
People lying. People lying.
But me, I feel that's a thing that you guys should discuss as an entity because you're two of you.
People lying. Mm.
Yeah.
But still, I feel kunafaa kuwa na mwaksi ya kusema ati unafaa kuanza hii conversation aje, because I feel it will help many people, because the challenge I've met with most of the women out there, people like I sit down, we have a conversation, tuna converse on such things, wanasemanga yes, ni sawa, maybe my guy atacha maybe ni mi nifanyange shopping, analipa rent. But tell me why maybe nalipa mshahara ya 20,000 shillings, right? Ama 15,000 shillings. The guy is being paid 50,000 Gs, right? Hao yenye mnaishi maybe kwa 25K. Yeah, he can afford to do that, right? But wewe akwambia buy shopping in this economy, unalipwa 15,000 na bado unataka kuvaa, utataka fare ya kwenda job, kubuy as in some things, because women wanabuyngi vitu mingi.
Ndio.
Hiyo 15,000 itatosha, to be honest?
That's where honesty comes in. Like lazima muongee vitu venye ziko.
Mm.
Kama niko na 15, okay, hii economy surely nafanya nini? Si naenda tu natengenezwa nywele, natengenezwa kucha, nafanya fanya hivyo shughuli shughuli inaisha.
Na hatutakula hiyo mwezi basi kani mi na buy shopping.
If you have a good man, he will take over. Me speaking from my own perspective, because mbona ujifinyililie anakuangalia hivi unajifinyilia hadi yeye anajua.
No, I think inafaa ifike to a place unamwambia, I don't think mshahara yangu inaweza fanya shopping. So I think wewe fanya shopping, nifanye groceries. Huwezi shindwa kununua viazi, waru.
Like day to day, day to day, like vitu zenye mnahitaji day to day.
Mm.
I think that's really because lazima tu uchangie kitu.
Mm.
Hatuwezi kaa unaprovidiwa kila kitu.
Una provide. But sasa, my guys, still, how do you start this conversation of like how are we sharing this thing? Because
Imagine mnakaanga chini na payslip zenyu.
Lazima muongelee financial nini yenyu status.
but hiyo yako ya payslip, hujui vile siku hizi kuko. Like, I feel hiyo inafaa kuwa confidential.
Mm.
If I want to share, I will. If I don't, it's still okay. Like, the thing will still work.
But I feel mimi, like with my guy, kama tutaoana and all that, mimi I need to know. I really need to know.
Me I think hata si lazima nijue.
And he needs to know. Ndio tujue hizi hesabu zinaenda aje.
You know we are supposed to plan, tuseme like hii mwaka nataka tufanye hii kitu. Inaweza cost this amount of money. Utatoa ngapi? Nitoe ngapi?
Kama venye mnapanganga project.
Yes. Hivyo ndivyo inafaa, si lazima ajue nalipwa pesa ngapi.
Yeah, I also feel so.
Juu inafikanga place maybe you are earning higher than your husband.
Yeah.
Oh, sikuwa nimefikiria hiyo kitu.
Itafika mahali anze
Itaanza kuleta conflict of interest, of which sasa hapo mtaanza mambo ya, "Oh, you don't respect me, oh, you're telling me sijui what," of which it would be such an easy task kufanya throughout the whole thing, unaona? So me, I feel vile tumesema mambo ni kukaa chini, kaa vile mnapanganga project maybe ya kujenga, mkae chini muongelele, mseme, "Do you feel you're comfortable with buying groceries?
Mm.
If I say no, please respect it because
Mm.
I have a reason. I have my reasons.
I have a reason. Siwezi kataa na najua niko na pesa na nataka tuishi kwa nyumba moja."
Mm.
Unaona? Kama nitaweza kulipa rent ama ni buy tokens, ni sawa.
A relationship or marriage is a compromise.
Yeah.
Yeah.
Lazima like muongee, muunderstand each other ndio muweze kuenda mbele.
Yeah, true.
Yeah.
Yeah. So tulikuwa tumeongelea nini ingine? It was about understanding finances, our exes and long distance.
Think
Oh yeah, true.
yeah, long distance.
Long distance relationships. Do they really work?
Some work.
Na uko strong on that. Tell us why.
Yeah, some work. You have seen them working.
And have you experienced one?
Hmm. No. But some work. Some do work.
Me don't believe in long distance.
Mm-hmm.
Besides, long distance will never work.
Some work.
Uh-uh.
Hey.
All my relationships have been long distance.
I need to
Mm.
Yes, all my relationships zimekuwa long distance. Ask me why.
Haya, the first relationship I ever dated a guy mwenye alikuwa anaishi far. The other one, there was after nimemaliza kampo, I stayed home like for a whole year without nini jobo. So hiyo ilikuwa long distance and it worked. And it's all about communication, to be honest. Unaona vile watu wanasemanga ati oh sijui nini.
Yes.
But still.
And si munaongea na simu, munaambia no, we should meet hapa na hapa, lini na lini, and you meet, it's okay. Like, but wewe kama unajua u trust your guy, your insecurities have been projected.
Yeah.
Asa, hapana. Hadi nimeongea kitu. Hapana, si hivyo. Hiyo kitu kuna mahali inafikanga inakaa so unreal because tell me, sioni huyu mtu physically. Yaani tunaongea tu kwa simu.
Are you there for the physical needs ama you're there for both emotional and nini?
Not si hivyo. Okay, emotional takes the bigger part, but hata tuongee logically. I'm also there for physical things. Si ati mimi niko tu hapo.
Uh-uh.
What do you mean?
But I also feel long distance haimaanishi hati amwezi onana.
Yeah.
Mkitaka in a week mpatane 3 times, I don't feel your body is that needy. Ati nataka kuguzwa kila siku. 3 days a week is enough. Na mta push because as much as the body needs, the mind also understands that the circumstances ziko kwa hiyo time haziwezi allow. But mkipata time, mta catch up.
But tuseme mnaongelea long distance kama gani?
Long distance inamaanisha it doesn't necessarily mean ati unajua I feel long distance wase huelewa ni juu mtu anaishi far, hamwezi onana, but long distance is about hamuishi karibu na each other.
Yeah.
Kama say if I'm here and my guy ako mbali, sio ni long distance, hatujaonana leo.
Kama niko hapa Kiambu na kwa Machakos ama Nairobi.
Ama Nairobi, ama mimi ni mko mwenye kwa na work.
Oh, sasa mimi nilikuwa States. Niko Kenya kwa States.
No. Si bado kutoka hapa hadi Nairobi it's a distance and it's a long one.
Na tuonani kila siku.
Yeah, long distance it means ni kutoonana.
But ina work.
I feel it works, it really works, but italingana na you two.
Na the two of you.
Yeah, like how you work around it.
Communication is key.
And how you plan about
Yeah, true.
Na isikuwe one-sided ati sijui nini
your events.
Oh, unakaa ni kama una force issues tena, ati una force mwingine.
nini. Nikaa na sim, tunapatana lini? Ati sina time.
Ati sijui, oh, sijui ati kuna kitu imekama up.
Sijui nilienda wapi, sijui nini.
Ni kama hiyo kitu huwezi ifanya time ingine hatupatani, lazima ikuwe hiyo time mnaonana.
What do you mean?
Unaona vile tuna complain, it's like tumekuwa victims, but anyway, talk for another time.
I wonder.
But yeah, but I feel as much as we having this conversation, the relationship spectrum yote inakwanga, it's really big.
It's really wide.
You can tackle it with like one sitting.
Alafu amnanga nini common thoughts kulingana relationships, hizo topic zote.
Yeah, true. And that's why every relationship is different, because like my previous one and my current one, they can never be the same because I'm experiencing new things, and whatever wrong things I was doing in my previous one, I am doing them right now.
Yeah. Not comparing, but
No, it's not comparing. It's how we grow.
yeah.
Like that's how you know you're growing.
Learning from your mistakes.
Because if you're not learning from them, you're not growing. Basi inamaanisha unabeba hizo vitu.
If you have not grown kutoka kwa relationship yako last, uko na shida.
Juu kama mnakosana juu ya the same same things ulikuwa unakosana
Kubwa sana.
Uko na shida.
nazo. Imagine there is a problem.
You have to sit down. Ujiite kamkutano.
Na ujitikie tu vile uko.
Yes.
Unaona vile uko, wewe jitikie tu useme by the way mimi nakuanga nimekosea kwa hii sector. And it's okay.
Inaonekana inahitaji kuwa single for a minute.
Yeah, and it's okay. And it's okay people to take time to think about yourself. Oh, sijui. By the way, unaona, yeah, imagine it's okay.
And take counseling if you feel.
Like I feel mental health imekuwa like depreciated every time.
Kwanza Africans.
Ndio maana unapata watu wanauana huku nje kama kuku.
And it's relationship. These are the same, and these are the same same people when you walipendana kutoka day one.
Kuchinjana.
So I feel as much as we talk about relationship, mental health is also
Yeah.
Mental health first.
one thing that should come, because mental
First.
Na self love.
health ndio inaletanga mambo ya self-esteem, trust, respect, because without that specific thing, I sidhani kutakuwa.
Doesn't work.
Yeah, as much as emotional things ndio ziko kwa relationship, conversation ya nini ni noma. So
Inakuanga noma. So don't judge us. Hizo ni perspective zetu.
Those are views.
Mko na zenyu. And we respect that.
yeah, true.
Zirusheni kwa comment section.
Yeah.
Tutazisoma.
Na pia kama mnataka kuona video kama hizi tena, you just say. Comment hapo chini.
Kama wameenjoy kuona utu uso.
Nahala.
But anyway, I think that's all for this video today, and I really appreciate if you have watched till now. I really appreciate it. And don't forget to like, share, and subscribe, and I would really appreciate that. Bye.
Bye. Peace out.